Habari, leo napenda kushare nanyi jinsi ninavyofanya keki zangu za biashara, keki za Mziwanda Bakers. Karibuni sana, usisahau kulike, subscribe ili upate video nyingi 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 kutoka kwetu. Hapo tunaanza, tuna Blue Band, tuna mayai, sukari, vyombo vyetu viko tayari, maziwa, tuna ladha, tuna baking powder viko tayari. Hapa nachukua baking powder nachanganya na unga. Nachanganya kwanza vikiwa vikavu vyote, changanya vizuri. Basi naanza kuchekecha kwanza baking powder na unga wetu pamoja. Nachekecha unga wetu unakuwa vizuri, uko hapo tayari. Bakuli yangu iko tayari hapo ya mayai. Naanza kuandaa mayai yetu. Mayai unapiga tofauti bakuli kuhofia kupata yai bovu. Hapa tayari tupo kwenye mashine. Hiyo ni mixer, standing mixer, inabeba kilo 8. Hapo umeanza kuweka Blue Band na sukari, basi inaanza kupiga mchanganyiko hivyo. Inakwenda inabadili kama unavyoiona, imebadilika, imekuwa sponge, imekuwa nyepesi, iko vizuri. Hapo unaanza kuweka mayai, unaweka yai moja moja, ikipigwa linakwenda linapigwa. Ukiweka mayai mengi, mayai yana tabia ya kujifunga. Kwa hiyo weka yai moja moja kwenye keki yako, kwenye mchanganyiko huo. Piga yai moja moja, mchanganyiko unaendelea pole pole. Nadhani unaona jinsi unavyobadilika. Tunapata cream nzuri kama ile ya lotion kabisa, yani iko nzuri, yani unaona inavyokuwa iko vizuri. Basi hapo naweka ladha yetu. Leo tumetumia ladha ya bubblegum ya Jojo, ladha nzuri sana. Unaweza ukawa unaisikia hata hapo. Basi mchanganyiko wetu uko tayari hivyo. Nadhani unaona mchanganyiko hivyo ukiwa haudondoki, unakuwa una uhakika wa keki yako kuwa hivyo iko sponge, iko nzuri. Nadhani unaiona mchanganyiko ulivyo mzuri mweupe. Japo tumeweka sukari brown, tumeweka margarine yetu ikiwa yellow, lakini mchanganyiko wetu nadhani unauona ulivyokuwa mweupe, mweupe mzuri. Kwa hiyo hapo nimebadilisha ile ilikuwa napiga mwanzoni ni whisk, hii tunaweka huwa napenda kuita jembe. Sijui jina lake lingine lakini napenda kuita jembe. Ipo kama mwiko, kwa hiyo inafanya kazi yenyewe, haivurugi vile kama ile whisk. Basi inachanganya kama mwiko, kwa hiyo inakwenda taratibu. Hapo wakati inaendelea kuchanganya, tunakuja kwenye oven yetu nawasha. Oven yetu iko tayari hapo, inaanza kupata moto wakati mchanganyiko wetu unaendelea jiko kwenye mashine. Hapo naanza kuweka maziwa. Naweka maziwa hapo hapo mwishoni sasa. Mchanganyiko wetu tunaupata kama hivi unavyoona. Uko mzuri kabisa. Sasa hapo unaangalia, unaona kuna vibonge bonge. Vile vibonge havitakiwi, kwa hiyo unarudia kuendelea kutengeneza mchanganyiko wako, unapiga tena mpaka upate ile ulaini ule mzuri kabisa ambao ndo tunautaka. Nadhani unauona huwa hapa hatuna mabonge bonge tena. Hapo mchanganyiko wetu uko vizuri. Basi hapo vikopo hivi wanapenda kutumia scooper. Unaweza ukatumia kikombe, unaweza ukatumia chochote unachoweza wewe kupimia. Ila mimi huwa natumia scooper kupata uwiano wa kipimo, kwa sababu keki ni za biashara, lakini unaweza ukatumia chochote kile kupimia. Basi hapo tunaweka kama hivyo, najaza, unakuwa spidi kidogo kwa sababu keki haitakiwi kukaa sana nje ya oven itakapokuwa tayari. Basi hapo tuko tayari, tumemaliza mchanganyiko wetu wote, tunaumalizia kwenye mixer yetu. Vikombe vyetu, vyombo vyetu vyote viko tayari kwa kwenda kwenye oven sasa. Basi tunapata moto wetu kwa 156 kwa 166. Hapo zimetofautiana juu 10 na chini. Kwa naanza kuweka, mimi huwa napenda kuweka vyombo vikubwa mwishoni kwa sababu mwishoni huwa kuna moto kidogo mkali. Oven zinatofautiana, lakini oven ya Mziwanda Bakers hivi ndivyo inavyofanya kazi.
Hapo tunaacha dakika 45. Keki zetu zinakuwa ziko tayari kama hivyo unavyoziona. Keki zetu zimepanda vizuri. Keki imepata brown nzuri. Unaangalia baada ya dakika 45, sasa natoa kama hivyo. Keki zetu zimetoka, ziko vizuri kwa kweli. Sina haja ya kutesti, nitafanya video nyingine kuonyesha zaidi na zaidi. Keki zetu zimekuwa tayari. Keki zetu ndo hizo. Hapo tuna tofali ambazo zinaitwa blocks, tuna buffalo, tuna hivyo kama unavyoziona. Karibuni sana kwenye channel yetu. Usisahau kusubscribe, like ili uzidi kupata video nzuri nzuri na nyingi. Unayotaka weka comment yako chini, tutakurudia.